Hi guys, mambo, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Partners. Kipindi ni Maslahi ya Vijana. Kipindi hichi huwa tunazungumzia mada tofauti tofauti zinazohusiana na vijana katika nyanja mbalimbali. Tunazungumzia kuhusiana na siasa, afya, burudani, michezo na jamii na mambo kadha wa kadha. Na katika kipindi hichi huwa tunakutana na watu mbalimbali, sana sana vijana ambao wanakuwa wanazungumzia kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo katika mada ambazo tunazozungumzia. Na siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na ajira, changamoto ya ajira kwa vijana. Tumekuwa tukiona kwamba sasa hivi hiyo imekuwa ni kitu kikubwa sana. Vijana wanamaliza vyuo, wanabaki manyumbani, hawana sehemu ya kwenda. Ni nini changamoto? Nini hasa kinasababisha, kinachangia changamoto hii kukua siku hadi siku? Okay, so studio siko peke yangu siku ya leo, niko na vijana wenzangu kama unavyoona, tunaenda kuichambua mada hii kwa kina. Nilihitaji tunatakiwa tuwe na maoni tofauti tofauti. So niko na Ella Simon ambaye tutasaidiana kulichambua swala hili, lakini pia niko na Managing Director wa Mtanzania Foundation ambayo inajihusisha sana sana na mambo ya rasilimali watu, utawala bora na mambo ya kijamii, Joseph Bahebe, karibu sana. Niko pia na Zara Saleh kutoka Ekao Tanzania, shirika lisilo la kiserikali ambalo linajihusisha na kujenga vijana. Tuko hapa tuna discuss kuhusiana na changamoto ya ajira kwa vijana. Nini tatizo? Tuanze na Mr. Bahebe. Kwa upande wako wewe unajihusisha na mambo ya rasilimali watu, lazima wewe hii unaijua kwa undani. Tunaomba utusaidie. Nini hasa changamoto? Yaani nini inachangia changamoto hii kwa kuzidi kukua siku hadi siku?
Kimsingi labda niweke sawa kidogo. Mimi naitwa Bahebe Joseph, natokea Mtanzania Foundation. Ni asasi ya kiraia, lakini ambao asasi yetu imeungana na taasisi mbili ambayo inajumuisha, inaitwa Haki Yangu Mtanzania, ambao tuna asasi Gender Action Tanzania na Haki Mwananchi pamoja na Mtanzania Foundation. Swala la ugumu wa ajira kwa vijana ni swala ambalo kidogo kama taifa tunaanza kuliona linazidi kukua siku hadi siku. Na sisi kama taasisi yetu ni moja ya kazi zetu katika maeneo ambayo tunampanga kutafuta namna ya kuempower vijana katika maeneo hayo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo kiujumla jumla ambayo kwa haraka haraka inaonekana msingi wa tatizo la ajira kwa vijana ni mtaala wetu wa elimu. Mtaala wetu wa elimu kidogo nadhani sasa umefikia hatua tuubadilishe kulingana na nchi ilipo sasa na ilipokuwa ni tofauti, kwa sababu mtaala wetu nadhani tumeupata toka tumepewa na wakoloni nadhani. Hatujawahi kubadilisha mpaka leo. Kwa hiyo ukiangalia tuna miaka karibia mingapi ya uhuru tumeadhimisha juzi 58.
58.
58. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, kuna maendeleo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo ukienda na mtaala huu vijana wengi wanaenda kukwama. Kwa sababu nini? Mtaala tulionao mara nyingi kwa tulio wengi na kwa vijana wengi unawaandaa vijana kwenda kuajiriwa. Umenielewa? Unaandaa vijana kwenda kuajiriwa, yani unawanyima confidence ya kuweza kubuni vitu vyao na kuanzisha. Kwa hiyo inajikuta kila mwanafunzi aliyoko chuo anawaza nikitoka nikatafuta ajira kwenye kampuni fulani, labda Vodacom au wapi, makampuni makubwa. Lakini ni watu wachache sana wanaosema kwamba anamaliza chuo akaanzisha kitu chake, akafungue eneo lake ambalo anadhani anaweza akajiajiri mwenyewe.
Yeah, kabisa.
Lakini watu wote wanakuwa vyuoni, asilimia karibia 90 tunawaza kwenda kuajiriwa. Lakini sasa ukiangalia office, makampuni mengi yanaanza kujaa sasa. Yanajaa kwa maana kwamba ajira hazifunguki tena. Zimeanza kuwa chache, yani kwamba demand ya wanafunzi wanaomaliza chuo imekuwa ni kubwa kuliko soko lenyewe. Yani kwamba soko limeshaanza kuwa limeflood wanaita, kwamba limejaa. Lakini tunapokea, tunatoa, vyuo vinatoa watu wengi sana. Sasa huku sokoni unakuta soko limebana, hakuna pa kwenda. Kwa hiyo unajikuta sasa na mtu mtaala wako umekuandaa kusubiria ajira, ndio kila siku unazunguka na bahasha na bahasha na bahasha. Mimi nadhani kama serikali ni wakati imefikia sasa ku review mtaala wetu kama taifa ili tuweze ku rescue situation, kwa sababu naona inazidi kuwa ngumu. Leo mimi naweza kaa na ajira, lakini kuna mdogo wangu, kuna mtoto wa shangazi, kuna nani yuko nyumbani. Kwa hiyo unakuta inanigusa kwa namna moja au nyingine, pamoja kwa nina kazi. Kwa hiyo msingi nadhani kama taifa tunahitaji kupata mjadala wa kuangalia mtaala wetu na kuja na mtaala ambao ni bora unaweza kusaidia taifa hili kwenda mbele zaidi.
Okay, hapo umeongea pointi ya maana sana kwa sababu kweli vijana wengi kila mi nimemaliza chuo na nimeona kila mtu anakuwa akitoka chuo, mimi nataka nikimaliza niende nikafanye kitu fulani, nataka niende sehemu fulani.
Yeah.
Na ameshapanga kabisa kwenye mind yake, nikimaliza nataka nikafanye kazi sehemu fulani, bila kujua kwamba kuna wengine pia wanamaliza vyuo vingapi Tanzania tunavyo, wanamaliza na wanatamani the same thing. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke ile mindset ya kujitegemea kwanza, si ndio? Sasa nataka nipate kidogo mifano kutoka kwa sisi vijana, kwa sababu wote ni vijana. Kwa mfano ni Simon, wewe ulipomaliza chuo, ulipitia changamoto zote katika kupata ajira? Yaani changamoto zipi ulikutana nazo?
Kabla nafikiri naweza nikanasema nimekutana nazo, lakini baada sijakutana nazo.
Maanake ninachofanya sasa hivi ni kitu ambacho nimekisomea na kipo kwenye passion juu ya swala la utangazaji.
Mhm. Mm.
Ila before, kabla sijamaliza elimu ya chuo kikuu, nilikuwa nafanya vitu tofauti tofauti kwa lengo la kupata kitu nachokihitaji, ipo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo changamoto nilikutana nazo, sasa nimekuja kurealize kumbe mtu mwingine anaweza akawa anafanya kazi kutokana na shida ambayo anayo ili atimize target ipate kuendelea.
Mm.
Iko hivyo, lakini kwa upande sasa baada kiukweli kwa mimi hapana sijaona, maanake nipo ndani ya passion na ninafanya kitu ambacho kipo ndani ya passion.
Ulikuwa unafanya nini before kabla hujamaliza chuo?
Kwa before nimefanya vitu vingi sana mimi. Kazi nyingi sana nimefanya.
Umefanya nini na nini?
Nimefanya kampuni ya bets ya kubetisha.
Mm. Mm.
Nimefanya kazi kama loan officer kwenda kukagua sijui mikopo vile, watu kwenda kuwadai.
Hivi sio kwamba hizo unatakiwa umebase kwenye fani kama hiyo?
Hapana.
Mm.
Sometimes kazi unaweza ukapata tu bahati vile vile ukapata kwa ajili ya connection pia.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna brother, kuna mtu yote anakufahamu, anakuita, unakaa pale, una yeah, ipo hivyo.
Na ndio hicho ulichokuwa nakisemea Mr. Bahebe hapo kufahamiana kujuana.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo kote huko nimefanya na nime experience kwa ajili ya kuona nilikuwa vipi najikwamua kwenye ada yangu mimi ya chuo kikuu.
Okay.
Yeah.
Kabebe, ulipitia changamoto gani Mr. Bahebe?
Kwa kweli kwa mtu yote ambaye anamaliza chuo kwa kijana lazima unakutana na magumu kimsingi. Nimekutana na changamoto nyingi ngumu katika kutafuta kazi.
Mm.
Nimehangaika kidogo. Nimehangaika sio kidogo.
Kama ndani ya muda gani?
Actually mimi naweza kusema nilikuwa na bahati sana, sikuhangaika sana. Nilihangaika kama miezi 5 6 nikawa nimepata kazi. Na nilipata kazi ya moja kwa moja kwenye taaluma yangu. Unajua mpaka sasa hivi kuna watu wamepata kazi, sio kazi ambazo walizosomea.
Mm. Mm.
Hiyo na yenyewe ni tatizo. Umenielewa?
Yeah.
Yaani kwamba ukishaona hivyo, hiyo pia kwamba ndio kuna watu wako kwenye ajira lakini sicho walichokisomea.
Iko kitu mimi ndo nachokiogopa hicho. Hicho hicho.
Hiyo ndo na yenyewe inakuwa sana. Yaani kwamba sasa inafikia mtu anasema ni bora nishike hiki.
Yeah, kuliko nikae nyumbani.
Na, sasa unakuta hiyo watu wanaenda hivyo. Yaani mtu anakuja anaenda anaenda anapanda kwa uzoefu tu, hajasomea hicho kitu. Lakini kwa sababu soko ni gumu, analazimika kufanya kitu ambacho hajasomea. Umenielewa?
Mm.
Lakini sio tu hiyo, kwa sababu pia anataka yule mwenye makampuni au anataka kumlipa hela ambayo ni ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo wanachukua mtu ambaye sio professional kwenye lile eneo.
Okay, yeah. Yes.
Lengo ana minimize nini? Cost.
Yes.
Lakini kumbe wewe pia wewe utafurahia ya kwamba nawe upate chakula, uendelee kuishi. Lakini katika muda unavyozidi kwenda wewe una kama vile unajiondoa katika kitu ulichokisomea na unaenda kufanya kitu ambacho sio sahihi.
Yes. Ni kweli kabisa.
Sasa nini kinakuja kutokea? Tunaendelea hivyo, tunaendelea hivyo, watu wanaingia katika ile, unakuta watu wanakuja kushika vitengo, mtu unakuta sio mtaalamu wa lile eneo.
Mm.
Lakini aliingia, lakini kwa sababu ana muda mrefu, ameingia tu uzoefu, amekaa, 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 ameshika kiti.
Mhm.
Umenielewa? Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna watu wako ofisini ni managers, wanaonekana ni senior manager, lakini sio watu waliosomea.
Kweli.
Sababu ni nini? Aliingia kwa sababu alikuwa hamna option. Lakini ameingia, huu uzoefu wa ndani unaita uzoefu kazini zile. Ndio anatumia uzoefu kazini, ambako tunarudi tena kule.
Mm.
Zamani watu walikuwa wanatumia tu uzoefu kazini mtu kupanda. Sasa na sasa hivi inarudi kwa mlango wa nyuma. Soko limekuwa kubwa, nafasi unayo professional unayoitaka haipo, sasa imepatikana hii hapa naingia.
Unaingia humo humo.
Unakaa kule unaenda, unakuja kuanza kupokea sasa subordinate. Kwa bahati nzuri ambayo subordinate anakuja ambaye ni professional. Sasa hapo kuna shida nyingine tena, sijui kama watu wanaijua. Unajua katika ajira ya Afrika au ya sijui niseme ni Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla tuna shida moja. Chuoni, tukiwa chuoni tunafundishwa sana tukawa wabunifu, kwamba mkae creative na nini na nini, mkafanye vizuri ili muweze kuwa bunifu mfike mbali.
Mm.
Lakini unatoka na hizo idea za kichuo, maana kichuo anafundisha hivyo, ukienda site kwa maana ya ofisini unakutana na picha tofauti. Unakutana sasa bosi anakupokea.
Unaanza A kabisa zero.
Mm.
Sasa ndo bosi aliingia kwa uzoefu kazini.
Okay.
Na wewe umetoka kule umebahatisha umepata hiyo profession. Unaanza kuimplement vitu katika maana ambayo inavyotakiwa kuwa. Lakini atakwambia sisi tumekuwa tukifanya 1 2 3.
Tofauti na ulivyofundishwa chuo.
Sasa ukionekana unakuja sana na hivi vitu unaweza kugeuka adui saa nyingine.
Mhm.
Kuna asilimia zaidi ya 70 watu makazini, yani akiamka asubuhi anatoa chozi kwenda kazini.
Yes.
Yani kwamba kazi imekuwa ni sehemu tena ya majuto.
Sehemu chungu, yani hatamani kwenda.
Watu wengi wanalia, yani kwamba mahusiano ya bosi na mtu na subordinate wake ni magumu.
Mm. Yes.
Na bora yawe magumu kwa sababu ambazo ni zinaeleweka, lakini unakuta ni magumu kwa sababu pengine subordinate anajitahidi kuwa mbunifu kufanya labda idara isimame, lakini unakuta bosi anazuia vile. Sasa matokeo yake nini? Unajikuta unafanya kazi kwa mujibu wa bosi anavyotaka, kwa behavior yake anavyotaka, katika leadership style yake anayotaka.
Mm.
Weza ni ambayo sio professional kimsingi.
Sasa pale unakuta watu wanalazimika nifanye tu, mtu akitizama huko ana majukumu, ana mdogo wake, anafanya. Sasa unajikuta hata ofisi zenyewe hizi zikutembea zinashindwa. Kwa sababu ukijifanya unajua sana, bosi unaweza ukatengeneza hata mazingira ya kuondoka kazini.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye maofisi huko kuna asili nyingine ambayo pengine haijulikani.
Na ukifanya kazi ukiwa huna moyo huwezi kufanya kazi vizuri.
Watu sasa unakuta hana moyo. Sasa mtu anaweka profession yake pembeni, sasa anasema ngoja nifanye mkubwa anavyotaka, alizike.
Kumridhisha. Mm.
Anajua kabisa tunakiuka. Lakini sasa nifanyeje?
Mm.
Si mimi nataka survival. Ili hela ingie. Anaweka professionalism, anaanza kufanya bosi anafanya.
Kama mwisho wa siku shirika halikui, kazi haziongezeki.
Hilo lenyewe ni tatizo jingine ambalo alikui haziendi.
Mm.
Kwamba shirika alikui, kazi haziendi.
Mtu anafanya bora liende.
Niende kwa sababu ameshagundua hapa nikiongeza hivi nitaonekana najifanya najua sana.
Mm. Yeah.
Na nifanya najua sana, mwisho wa siku nakuja kutengeneza mazingira, naweza ngaja nikaikosa hii kazi.
Mm.
Wanasema kwamba onyesha ujuzi ni ufukuzwe kazi. Kuna msemo huo. Unatumika sana. Onyesha ujuzi ufukuzwe kazi.
Mm.
Kwa tuna kizazi kingine sasa hivi kwenye ajira kinatengenezwa katika msingi huo ambacho ni kikubwa sana. Usione watu kwenye maofisi huko. Watu wengi wako katika situation ngumu.
Mm.
Wanahangaika. Yaani mahusiano ni magumu. Yaani akitizama ofisi anaona kama moto. Mazingira kama hayo kwamba mtu aliingia hizo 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 katika uzoefu bila nini, amechukua uzoefu kazini, matokeo yake ndio tunaita. Kwa hiyo shida kubwa ni kama taifa liangalie kureview upya mtaala wa elimu yetu ili tuweze kupata rasilimali watu zinazoweza kufiti katika maeneo husika, katika malengo mahususi ya kampuni husika, ili kuweza kupiga hatua.
Mm. Mm.
Kampuni hizo zikipiga hatua, maana yake taifa linapiga hatua.
Mm.
Lakini tukiacha hivi, maana yake tunaenda kutengeneza yani siamini kama tunaenda kutengeneza wataalamu ambao tunaowataka. Kwa sababu demand inakuwa ni kubwa sana. Kazini huko unakutana na watu ndio uzoefu kazini. Ni shida. Wewe unakuja na proposal zako nini na nini, haziendi, hazitembei.
Mm.
Matokeo yake unakubaliana na mfumo ili siku ziende. Sasa hapo unakuwa hujajisaidia wewe, hujasaidia ofisi. Na vile vile hujasaidia taifa.
Yeah. Umemsaidia mtu mmoja.
Sasa haya yote haya yanahitaji mitizamo mipya, lakini msingi wake mkubwa ni elimu. Lakini vile vile kama taifa pia linahitaji liangalie katika elimu hizi tuna nini tunatakiwa kama tuna focus, yani kama taifa tunatakiwa tu focus katika eneo gani? Nchi zetu za Afrika mara nyingi tunatakiwa tu focus katika kilimo. Kilimo kina nafasi kubwa sana. Unaposema mapinduzi ya viwanda leo, viwanda asilimia kubwa vinataka raw material. Raw material inatoka wapi? Kwenye kilimo.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo nadhani kama serikali inatakiwa kuangalia hata bajeti yake ya kilimo au Wizara ya Viwanda na Biashara zitakiwa zitengee bajeti kubwa, kwa sababu hizi ndio zimebeba zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania ambao tunahitaji sasa tutengeneze viwanda vyetu na kutengeneza, yani kuleta ule uchumi ambao unasema kwamba unatakiwa utengeneze uchumi, viwanda ambavyo vinatengeneza uchumi kwa kasi, ni kutengeneza mahitaji yetu ambayo sisi tunayohitaji kila siku, kwamba wewe ukiamka kila siku lazima uvae nguo, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe ukiamka kila siku lazima ule. Ukitaka kunywa kahawa inalimwa wapi? Si shambani.
Yeah.
Ukitaka sijui kula labda wali unalima wapi? Si shambani. Kwa hiyo tutengeneze vitu ambavyo vitakavyoweza kutengeneza raw material ambazo zitawezesha viwanda vyetu, kwa maana kama watumiaji watakuwepo. Kwa hiyo kuna fursa kubwa. Kwa hiyo hata kwa hawa wanafunzi wanaomaliza, ni nadhani ni muda sasa wa kuangalia, kutizama katika upande wa kilimo.
Yeah.
Yaani ndio njia pekee ya industrial revolution hiyo, mapinduzi ya viwanda, kwamba tutengeneze vitu ambavyo sisi tunahitaji kuvitumia kwanza.
Mm. Mm.
Kwamba ukitaka ngozi, ukitaka kiatu maana yake unataka ngozi. Kuna maana yake unahitaji kufuga.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ukitaka nguo maana yake unataka pamba. Pamba inatakiwa kufanyeje?
Takiwa kulima.
Ilimwe.
Mm.
Ukitaka kahawa unatakiwa ufanyeje? Upate shamba. Inatakiwa ilimwe. Kwa hiyo ni kutengeneza kilimo ambacho kinaweza kutupa sisi mahitaji, mazao ya biashara. Asilimia kubwa wa Tanzania wanalima kupata chakula.
Mm.
Halimi kwa ajili ya surplus ya kufanya mambo, kuuza. Umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Tuna source nyingi ya mito na nini. Mfano ukiangalia bonde la Rufiji hilo ni bonde ambalo linaweza likasupport kilimo kwa kiwango kikubwa sana mpaka tukaweza kuexport. Tafiti zilishafanyika zipo. Kwa hiyo nadhani kama serikali iweke sera nzuri katika kuangazia hayo maeneo na kujaribu kutransform sasa hizi elimu, hii mitaala inayotolewa, kuandaa vijana, kuwaonyesha kwamba kuna fursa upande huu na kuamini kwamba yani ajira sio ndo pumzi yako, yani you can do something else na bado ukafanyikiwa katika maisha.
Yeah.
Umenielewa? Sasa tunajikuta siku hizi maofisini kuna watu wameshindwa kufanya kile, wameshindwa kuwa wabunifu, lakini wapo kwa sababu tu anataka nipate mshahara, lakini haimsaidii.
Yeah.
Umenielewa? Lakini anaamini nikitoka kazini, haamini kama kuna maisha yanaweza kaendelea.
Yeah.
Nikienda kuanzisha kitu changu, haamini kama kinaweza kikafanikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ambayo inatakiwa iangaziwe katika mazingira hayo.
Umesikia jamani, kwa sababu amefunguka sana.
Kwa hiyo mambo ni deep, unajishangaa kwa darasani gani.
Yaani amefunguka sana. Kwa hiyo kama kuna kijana anaangalia, lazima atakuwa amechukua, yani kuna kitu ameondoka nacho.
Mimi nilikuwa na sijui ndio nani yake. Kwenye upande mwingine tunaongelea mtaala, tunaongelea serikali pia kama nchi tubadilishe mtaala, lakini pia nadhani kuna tatizo lingine mimi naliona. Kaka hapa ameongea kuhusu jinsi gani alikuwa na hofu sana ya kupata kazi ambayo ni tofauti na passion yake. Kwa hiyo anajua passion yake. Na hofu sana, vijana wangapi tunajua passion yetu na wangapi tulisoma kwa kile kitu ambacho tunapenda tangu utoto. Au tulikuwa tunaenda kwa sababu unajua kuna ile form 4 umepelekwa, nimefaulu H nini sijui, lakini sio kitu tunachokipenda. Matokeo yake uwaga tunafikia sehemu tunaenda kiprofession kwa matokeo yetu yalivyokuwa. Mimi H nini ndio imekuwa, unasikia tumeweza form 4 utasikia kitu gani kimebalance? Mimi bwana hiyo. Wewe lakini sio unapenda hiki, mimi nimebalance kitu fulani.
HKL, HKL unaenda.
Kwa hiyo ile inaanzia huko, matokeo yake mpaka anafika mtu mzima akashamaliza hata hiyo chuo, hata ukimpa kazi ambayo sio profession yake anaenda.
Anafanya tu kwa sababu anataka hela.
Alafu ubunifu pia nadhani pia ni kazi sana mtu kuwa mbunifu kwenye kitu ambacho hakipendi, kitu ambacho tu anaamka anaenda tukifanya. Kama hivyo kuna machungu ya bosi sijui nini. Kwa hata mazingira nadhani yalikuwepo nayo mtu kuwa mbunifu akasema aendeleze. Nadhani pia kama jamii tuna kazi ya kuanza kukuza passion za watoto, labda za vijana tangu wadogo, ajue anapenda nini.
Alafu ndo.
Na mimi katika kitu naweza kuthibitisha kama passion kitu unakipenda, unakipigania kweli. You can think beyond. Unaweza ukataka tena kuwa mbunifu, ukataka kuongeza hapo. Unakwama lakini kesho unarudi. Hizi story tunazipata nyingi sana kwa wasanii. Utasikia ameenda studio mara ngapi, kafukuzwa, kafanya nini. Ni kwa sababu ni kipaji chao na kitu wanapenda, wanaona wanakipigania mpaka wanatoka. Lakini when it comes to professions, najua tukiwauliza vijana wengi hata kwambia ndio ilikuwa passion yangu, labda kidogo wa madaktari. Maana unajua ile kombi ni ngumu, lakini mtu anapambana, ile kweli ni passion.
Ama
Lakini hapa katikati hapa sijui masi mmefanyaje, sijui business.
Yeah.
Kama ni passion yako tangu mtoto anataka kuwa business sijui kitu gani.
Inawezekana wengine wanapenda.
Mi nafikiri turudi kwa manager, labda nahitaji kukuuliza kitu kimoja. Tukiangalia career yako wewe ya sasa hivi ambapo ulipo na before, kipi kilikuwa connected mpaka ukawa hivyo, au ni kitu gani ambacho kilizalisha mbegu kupitia maamuzi ya chuo mpaka ukafika hapo ulipofika? Connection.
Au ilikuwa ni kitu unachokipenda kuanzia mwanzo?
Yeah.
Iko hivi. Mimi kwa kitu ambacho nilikuwa nafanya mimi profession yangu ni afisa rasilimali watu. Ni kazi ambayo nimeifanya kwa zaidi ya miaka 9-10 kabla hatujaanzisha hii asasi ya Mtanzania Foundation. Nashukuru, kimsingi nashukuru. Mimi katika eneo ambalo naweza nikasema nilikuwa na passion nalo ni eneo hili. Kwa sababu mimi nimesoma kombi za arts. Kwa hiyo na hichi nilivyokuja kufanya hii nani profession yangu chuo, ni kozi ambayo nimeingia chuo ninaipenda. Mimi ni mmoja kati ya watu naweza nikasema labda nilibahatika. Mimi sikuenda chuo kwa sababu nimekosa chuo hichi hapa, nimekosa kozi hapa, ngoja tu nikasome kitu hichi hapa. Hapana, mimi yani nimeingia kwenye chuo nikachaguliwa kozi ninayoipenda. Na ni kazi ambayo ninaipenda. Kwa sababu hujui uzuri wa hii taaluma ya rasilimali watu ni kazi ambayo inagusa maisha. Ukiachana ya ofisini hata nyumbani. Kutambua vipaji vya watu ni kazi yetu. Kutoa mafunzo kwa wafanyakazi ni kazi yetu. Umeelewa? Yani kutambua huyu nani anahitaji mafunzo, nani hahitaji mafunzo. Umeelewa? Nidhamu ni maisha ambayo ni ya kila siku. Translate ni maisha ambayo kila siku hata nyumbani kwako unaweza ukaifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika mzunguko wa maisha ya kila siku. Kwa hiyo imenisaidia sana katika maeneo mengi.
Na kabla ya hii hujawahi kufanya kitu kingine tofauti na mbali na taaluma yako hii?
Hapana, sijawahi. Yaani mimi toka nimalize chuo sijawahi kufanya kitu nje ya taaluma yangu.
Okay.
Umebahatika aise.
Basi umebahatika.
Nimebahatika yani.
Hatuombei, lakini imetokea kwa mfano basi sasa hivi ukaachana na hiyo. Unaweza kufanya kitu kingine tofauti na hiki?
Hapana, labda tu kwa saizi kwa sababu tuna asasi ya Mtanzania Foundation ambayo kimsingi na yenyewe ukiangalia sana issue za rasilimali watu ndio hizo zote tunaweza kuzifanya. Kwa hiyo ukiangalia ina reflect katika maeneo mengi tu makubwa.
Na.
Mfano kuna swala la vijana, kuempower vijana, kutafuta, kuangalia ajira ambazo ni rasmi ambazo sio rasmi. Maeneo ambayo haya ya kwangu. Umenielewa?
Kwa sababu kwa mfano sasa hizi kuna issue hata hizi za chuo kupangiwa. Mimi namjua binti ambaye alikuwa anaupenda udaktari, yani yuko kwenye medicine anapambana mpaka anafika form 6 amefaulu, amepata 2. Sasa hizi wanafunzi wengi wa 2 wa PCB hawajapangwa kwenye medicine na vyuo wanavyovitaka. Na kaomba vyote, yani Muhimbili, sijui Bugando, sijui ngapi, vyote havijamchagua. Sasa imebidi asubiri mwaka aanze kuomba profession nyingine.
Kwa hiyo kufanya kitu ambacho hakitaki.
Mpaka amefikia sehemu ameshauriwa na mzazi achukue tu ualimu kwa sababu atakuwa hata mwalimu wa science. Mtu ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa daktari anaambiwa atakuwa hata mwalimu wa science. Sasa unategemea kesho kawe mwalimu mbunifu.
Haifai.
Alivyoipigania hiyo PCB mpaka ikampa hata hiyo. Naye mwingine namjua na 1.8 akakosa, akupangiwa hiyo medicine anayoitaka. Mwisho akapelekwa kwenye bio nini? Biochemistry.
Kwa hiyo ni tatizo pia.
Ni tatizo. Kwa hiyo msingi unaweza ukaona tu kwamba tunaanza kuanzia, ni aina ya elimu zetu hiyo, ni mfumo wa elimu yetu.
Yeah.
Mfano katika hujui kupangiwa katika level ya O levels sio tatizo O level. Kwa maana utatoka umechaguliwa kombi gani, labda HGK, HKL au HG. Huku huwezi kupoteza focus sana kwa sababu unakuwa bado uko nyuma.
Mm. Mm.
Shida kubwa umeweza form 6
Chuo.
Form 6 pale.
kwenda chuo kwamba mimi nataka nikawe mwanasheria.
Mm. Yes. Kwa sababu ndo kitu ushapanga kwenye mind yako,
Yaani
Yani tayari akili
nataka kitu fulani.
unakiwaza unakiota
Yes.
ilishafunguka sasa unataka nini?
Mm.
Yani specialization.
Ukiwa huku ukiwa O level nafikiri bado akili
Hiyo kuswitch unaweza
bado.
haijafunguka.
ukaswitch tu. Kuna watu mtu alikuwa
Yes.
Ukimaliza form 6 pale unajua kwanza huu ndo mwisho wa uniform. Yaani
Eh,
unapoingia kwenye mtihani wa form 6, yani tunapoingia form 5 na 6 tayari una
ushajipanga.
unaanza kupanga maisha.
set roadmap yako kwamba mimi sasa nataka nipambane nikasome economics.
Mhm. Yes.
Mimi nataka nipambane nikasome sheria.
Mm.
Mimi nataka nipambane sijui nikafanye nini.
Mm.
Hapo. Kwa ukikosa baada ya kuja kuchagua sasa chuo ukaja ukakosa eneo lako.
Mm.
Unakuja kuambia bana wewe kasome tu hii. Ipo na watu nao wengi wewe nenda tu education. Education inaonewa sana. Naweza nikasema hivyo. Yaani kwamba umekosa hii bana omba education. Mtu ana diverge education. Sasa hujui kwamba kwenye elimu kule kuna passion inatakiwa. Na hakuna eneo linatakiwa passion kama sehemu ya kwa mwalimu. Walimu ni wito.
Mm. Yes.
Yaani lazima upende. Yaani lazima upende.
Yeah, kuna kazi za wito.
Na kuna muda watu wanaenda education kwa sababu ya 100% sijui huko nini.
Hii sasa napata mashaka sana kwa sasa tunaweza kukuta tuna walimu wengi ambao hawana wito.
Yeah.
Alienda tu kwa sababu alitaka kwanza degree.
Eh.
Yeah.
Nionekane kama mimi na degree, hayo mengine baadaye. Kwa hiyo nadhani tumejaza sana upande huo kwamba walimu
Yes.
Okay.
wengi wamediverge kwa sababu walikosa A, wao wamepata B, akasema ngoja tu niende.
Okay.
Mm.
Okay.
Lakini bila kujua kwamba ualimu, yani ile tukiangalia core value ya ualimu ni wito.
Ni wito.
Yeah.
Mm. Mr.
Okay.
Bebe, ili na bado narudi kwako kwa sababu ndo mtaalamu kwenye hii swala la ajira.
No.
Unaona hii changamoto ya ajira kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka ukilinganisha na kipindi cha mwanzo, ama at least kuna kuonekana kuna kupungua kidogo?
Kuongezeka SA inaongezeka kwa kasi sana.
Mm.
Yaani kusema inapungua haipo, huo msamiati yani ufuta kabisa. Yaani inazidi kuongezeka. Angalia tu kwamba mwaka jana kama ukifanya utafiti ukienda kwenye universities mwaka jana walidahili wanafunzi wangapi? Labda wakaenda Mlimani.
Mm.
Unaweza kukuta labda walidahili labda 3000. Labda mwaka huu unaweza kukuta 3500. Kwa hiyo unaweza kuona inavyoongezeka.
Mm.
Kwa hiyo unaenda kila chuo. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba tofauti hii ya tatizo la ajira kwa vijana inazidi kukua. Lakini angalia ajira zinazotolewa sasa huko.